Haleluya, Hosanna.
ITY.
Jipende, jitunze, jiamini.
Jamani, leo ni tarehe 7 mwezi wa 4. Tumejipanga kwa kidogo ambacho tumejiandaa kwa ajili ya kuwatembelea familia zenye uhitaji, hasa mama na mtoto. Hivyo basi, kama ilivyo ada na kauli mbiu yetu ya ITY, leo tumewafikia wahitaji. Tuko hapa kwa mama yetu kipenzi ambaye amepatwa na matatizo na mitihani. Sawa? Hivyo kabla sijaendelea kuongea sana, namuomba Mama Ilambona atufungulie kwa maombi tafadhali.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante Mungu wetu na Baba yetu kwa kuwa wewe ulitambua saa hii na muda hii ya kuwa watoto wako tutakuwepo nyumbani kwa wajori wako. Kwanza kabisa tuko chini ya mbawa zako tukiomba toba. Tumejua uovu wetu mbele yetu daima, na tumejua makosa yetu sisi yako mengi. Tunaomba utusamehe, na tena wakati mwingine uturehemu sawasawa na wingi wa fadhili zako.
Kauli yetu mbiu ni jipende, jitunze, jiamini mwanamke. Hivyo basi tulipata taarifa zako. Tulivyopata taarifa zako na sisi kama wanawake tulioenda leba tukajifungua, kiukweli una mtihani ambao ni mzito sana sana na pole sana. Kauli yetu mbiu ni upendo, ushirikiano katika shida na raha. Huwa tunafanya hivi nani kuwazungukia wahitaji wa aina mbalimbali. Hapana mama, usilie, sawa? Usilie kabisa. Huwa tunazunguka kwa wahitaji wa aina mbalimbali, hasa mama na mtoto. Sisi ni wanakikundi cha ITY Kasaitu.
Mbarikiwe sana.
Amina, pole sana, usilie.
Asante, Mungu awabariki sana.
Amina, usilie. Kabla sijaongea sana, naomba kwanza mwasibu uje uongee kidogo, then tutahitimisha.
Jipende, jitunze, jiamini.
Kwa upendo wa dhati mama yetu, tukutie moyo tu kwamba haya ni mapito.
Ndio. Mm.
Mtoto ameshafika kwenye matibabu, tunaamini Mungu atatenda.
Amina.
Kwa hiyo tuzidi kumwombea sisi kama familia, lakini pia majirani.
Amina. Mm.
Usichoke, ndio mtihani uliopewa na Mwenyezi Mungu, upokee sasa.
Hapana. Asante.
Kwa hiyo sisi kama wanachama tumekuja kutoa kiasi ambacho tumefanikiwa kukusanya, yani ni michango ambayo huwaga tunachanga, tutakupatia.
Ndio.
Sio kwamba hicho kiasi kitamaliza shida zote, ila angalau kitasogeza.
Ashavuruga.
Na kiasi kidogo ambacho ni shilingi 100,000.
Yaani mtoto, kuna mama hapo jirani alikuja akaniomba mtoto. Anasema kwamba nimtafutie mtoto huko vijijini aenda kufanya kazi, kuchunga mbuzi. Nikasema siwezi kutafuta wa mwingine na mimi wa kwangu yupo, ngoja nikamuuliza, akikubali ataenda. Nikaenda nikamuuliza yule kijana, akawa amekubali kwa mwezi 40, akawa ameenda kufanya kazi huko Shinyanga. Alienda mwaka jana mwezi wa pili. Kwa amekaa huko, tatizo limekuja kumpata mwezi wa kwanza, sikukuu zote zimepita. Sasa wananipigia simu wananiambia radi ilimpiga mguuni. Wakarudia wakaniambia radi imempiga sehemu za siri, imeng'oa kabisa hana. Kasema sasa mwanangu ataishije? Kwa hiyo kila ilivyokuwa inaenda wananiambia mara alibaka mbuzi ameifunga kamba, akachukua kisu akakata. Wakaniambia ni wazanga, mara ana degedege. Kwa kweli nilishindwa kuelewa hiki kitendo ambacho mtoto amefanyiwa mpaka dakika hii. Mtoto
Na mpaka tunavyozungumza sasa hivi mtoto yuko wapi, labda anaendeleaje pia?
yuko kule Bugando, ndio anaendelea na matibabu na mpaka sasa wanamfanyia operesheni kubwa apate kukojoa.
Hali yake inaendelea. Ni wa kike au wa kiume?
Wa kiume.
Na labda anavyopatiwa matibabu hali inaendeleaje mpaka sasa?
Saa hizi anavyonielezea ananiambia bado ana maumivu tumboni.
Sawa.
Dakika hii hata hivi ni kwa neema ya Mungu. Mama huyu ana mapito ambayo hali ya kawaida kama huna utu wa Mungu ndani yako ungeshaweza hata kuvua nguo.
Huyu ndo mme wake. Nafikiri kwa hali ya ufupi hata mguu mnauona. Hata kusimama hivi alikuwa hawezi. Tukio lile la mtoto inaitwa taarifa, huyu baba alikuwa anatambalia matako. Mguu huo unamwaga maji, ni kidonda kikubwa kile pale kinaonekana.
Hadi kwenye goti akisimama hapo kuna donda kubwa.
Umeona? Ana mapito ambayo sijapata kuona. Kwa sehemu fulani sensi zimeshakaa tofauti. Kwa hiyo tuendelee kumwombea mama wenzangu mapito. Ukiwa na shida nyumbani kwako unaweza kusema mimi nina mzigo mkubwa wa shida, lakini kadi unavyosogea hatua unakuja kuona kumbe mimi ya kwangu ina nafuu kulingana na mapito. Hiyo ninachukua nafasi hii kuwaombeeni heri na baraka nyingi, Mwenyezi Mungu asiwapungukie katika mifuko yenu.
Kirefu cha ITY ni mwanamke itambue thamani yako. ITY.
ITY ni shirika, ni kikundi, ni nini?
ITY ni taasisi. Ni taasisi ambayo pia ni imegawanyika kimikoa, kivikundi. Niseme hivyo? Yeah. Imegawanyika kimikoa, kivikundi.
You remain at the same. There is no one like you.
Huyu mtoto ana shida kama mnavyoona. Ana shida ya kichwa, lakini pia huyu mama
Kampatie ugali kwenye bakuli mwekee kwenye za mchicha ulete.
kulingana na kujitoka amejifungua anauguza. Alikuwa anajitahidi, lakini mpaka mnavyoona umri wa mtoto mpaka kufikia saizi, maana kila msaada. Kwa hiyo na sisi kama ITY nilibahatika kukutana naye, nilivyokutana naye
Basi mama, basi.
nikamwona pia ana uhitaji kama mnavyoona mazingira yake. Kwa hiyo leo kama tarehe 7 tulivyojiandaa kuwatembelea wahitaji, na huyu pia yumo. Mama, sisi unaotuona hapa ni wanachama wa ITY.
Karibuni sana.
Asante. Mwanamke itambue thamani yako. Tumekufikia leo kulingana na binti yetu, tukasema tukufikie hata kwa kidogo. Pende, jitunze, jiamini.
Sina mengi ya kuongea lakini nitakuwa na machache. Sisi kama ITY huwa ni kawaida yetu kutoa misaada kwa jamii inayotuzunguka kwa wahitaji. Huwa tunafanya mara kwa mara na hii sio mara yetu ya kwanza. Kwa leo hii tumeona tumfikie pia huyu mama kwa sababu ana uhitaji sana. Ni Jumapili nzuri takatifu, tumekuja kutoa sadaka yetu kwake.
Kutibiwa. Kiukweli nilikuwa naomba msaada sehemu mbalimbali ikiwemo kwa majirani zangu, hata kwenye serikali pia. Yeah, walijitahidi kunisaidia mpaka hapa alipo mtoto wangu, namshukuru Mungu.
Sisi hapa tuna kiasi cha shilingi 100,000. Tunakuomba Mama Imani, hii 100,000 ujitahidi uuze hata nyanya hata mchicha kwa ajili ya kuendelea kumlea mwanao Imani na familia yako kwa ujumla, na kuendelea kuikuza kuza hii pesa kidogo iweze kukua. Sawa eh?
Sawa.
Hii hapa.
Asanteni sana.
Kwa hiyo kule kwenye mita ndio ulikoanzia, kwenye nguzo, mita ilikuwa kule juu ya nguzo. Kwa hiyo mita yenyewe nikiangalia imeungua kabisa. Kule moto ulikuja ukaja ukawasha main switch.
Na leo hii imetupendeza basi wanakikundi siku ya Jumapili hii kuja kutembelea. Tulisikia kwanza tatizo, tukaona si vema kuja moja moja, tukaamua ni vema sisi kwa mmoja wetu na sisi tuje tufike tuone kilichotokea hapa, vile vile na kukupa mkono wa pole. Na anayeongea mbele hapa ni katibu wa umoja huu.
Mimi ndo mama wa familia, janga hili limenikuta. Ilikuwa ni siku ya tarehe 25 ambapo nilikuwa kwenye majukumu yangu ya kazi. Nyumbani hapakuwepo na mtu, hata mume wangu hakuwepo. Kwa hiyo alikuwepo msichana wa kazi pamoja na watoto. Muda tunaendelea na majukumu yangu ya kazi, nilipewa taarifa mida kama ya saa 11 kwenda saa 12. Nikapewa taarifa kwamba kuna ajali ya moto imetokea nyumbani kwako, na nikapewa taarifa kwamba nyumba yako imeisha kwa ajali ya moto. Kwa hiyo nilitoka kule nilikokuwa nikapanda usafiri bodaboda mpaka kufika kwangu. Nilipofika kweli nilikuta hali sio nzuri. Lakini tu nilichoishia kumshukuru Mungu, nimshukuru Mungu baada ya kuona watoto wangu ni wazima. Lakini sambamba na hilo, baada ya kuwapata wale watoto nilifika mbali zaidi baada ya kuona janga kweli ni kubwa. Nikatamani basi hata nione vitu vyangu vingine, lakini mawazo yalinijia tu kwenye vitu vyangu vya kazi.
Kwa hiyo baada ya kuona watoto nililazimika kuomba tu niingie ndani niangalie kama vitu vyangu vinaweza vikawa viko salama. Lakini wale niliokuwa nao walinikatisha tamaa, waliniambia kabisa kama ulikuwa umeweka chumbani kwako, chumbani kwako hakuna kitu hata kimoja kilichosalia. Ila wakaniambia unaweza ukaingia ukaangalia, na mimi kwa sababu nilikuwa nahitaji nijiridhishe, nilazimika kuingia mpaka chumbani. Nilipofika kule chumbani, kabati langu la nguo nilikuta lote limeisha. Kila kitu kwa kweli kule chumbani hakukuwa na kitu hata kimoja ambacho ungeweza kujua kwamba hiki kilikuwa kitu fulani. Lakini Mungu alivyo ajabu, kabati yangu iliungua ya nguo, lakini partition ya chini kabisa mwisho ilibaki. Ilibaki kama robo hivi ya mlango wa partition moja. Kwa hiyo nilipofungua nikakuta baadhi ya nguo zilizokuwa kwenye partition ile ya kabati yangu ya nguo nusu zimeungua, lakini chini yake nilikuwa nimeweka faili langu ambako kulikuwa na vyeti vyangu vya kazi pamoja na vya mume wangu baadhi. Kwa hiyo nilipofungua kule nikakuta kweli faili langu liko ni zima, haikuna hata chochote kimoja kilichoungua. Kwa hiyo nilikuwa na kila sababu ya kumshukuru Mungu, nikasema Mungu, kwa ajali iliyotokea umeniokolea watoto. Lakini sambamba na hilo bado vyeti vyangu viko salama. Kwa kweli niliinua sifa na utukufu kwa Mungu, nasema Mungu ulikuwa na kusudi, pamoja na kwamba nimepata ajali, lakini ulikuwa na nini katika ajali hii.
Lakini labda sasa ajali ya moto ilisababishwa na nini?
Hii ajali ya moto ilisababishwa na, ukiangalia ile tarehe 25 kulikuwa masaa yale ya saa 11 kwenda saa 12 kulikuwa na shida ya umeme. Umeme ulikuwa unawaka lazima kama zaidi ya mara 5 au mara 6. Kwa sababu siku ile kulikuwa hata na mechi fulani hivi, wale washuhuda ambao walikuwa kwenye mechi ile wanaangalia, wanaweza wakasimulia na wao. Ile umeme kukata na kuzima, kukata na kuzima ndio kulisababisha shoti. Kwa hiyo umeme ule ulikuja ukaanzia kule kwenye mita ambako nilikuwa nimetundika mita yangu kwenye nguzo ya umeme ambayo iko nje. Kwa hiyo ilikuja ikaunguza kwanza kule ndani ya mita. Ile mita ilipoungua na imani ndio ule moto ulitokea pale pale kwenye mita kuja huku kwangu, ndio ukaja ukafika hadi kwenye main switch, main switch ikaungua. Ilipoungua ndo hapo moto ulipoanza kutawanyika sasa kwenda vyumbani, mwisho wa siku hali ikawa kama hivi mnavyoiona.
Pole sana kwa kweli. Mimi niliyopo hapa mbele yenu naitwa Fatuma Ibrahimu, ni balozi wa kikundi cha ITY. Lengo letu kuu kama alivyoeleza katibu wangu ni kuja kukupa pole mama mwenzetu na kukufariji kwa janga lililokukuta. Kwa pamoja tunasema pole sana na Mungu awe pamoja na wewe. Hatuna kikubwa, tuna kidogo tu Mungu alichotuwezesha, kwa sababu leo tarehe 7 ni siku ya kutembelea wahitaji tofauti tofauti. Tumejipanga kuwatembelea wahitaji kama wanne kwa siku ya leo. Kwa kidogo chetu tulichojaliwa na Mungu, tutaomba ukipokee kama kilivyo. Nashibu kabisa.
Mama, akina mama hawa.
Kabisa na wadhati na washukuruni kwa kuwa na moyo wa upendo na ukarimu kuja kututembelea na kutupa pole. Lakini sambamba na hilo hamkuja hivyo hivyo. Mliamua kuhangaika kadri mlivyoweza, mkaona ni vyema mje mtushike mkono kwa shida iliyotukuta. Kwa kweli Mungu awabariki sana, na mlikotoa Mungu awazidishie pia.
Amen.
Asante.
Haya.